Njombe ambapo wazazi na walezi wilayani Ludewa mkoani Njombe wametakiwa kuwasimamia vyema watoto wao katika masomo ili kuiwezesha wilaya hiyo kupanda kitaaluma. Mkuu wa wilaya hiyo Andrea Tsere amesema wazazi wamekuwa wakichangia kuwashawishi watoto wao kutozingatia masomo ili wasifaulu kutokana na kisingizio cha hali duni ya maisha. Tatu Abdallah anatujuza taarifa hii zaidi.
Hali ya kitaaluma katika wilaya ya Ludewa mkoani Njombe imekuwa ikiwakwaza viongozi wa dini na serikali wilayani humo, ambapo katika mahafali ya kidato cha nne ya shule ya sekondari Mtakatifu Alois, katibu wa elimu jimbo wa kanisa Katoliki Njombe Bruno Henjewele anashuhudia hilo mbele ya wazazi.
Ludewa hatusikiki sana, hatusikiki kwenye eneo la taaluma. Tumepoteza network hiyo. Sijajua tumepotezea wapi na tufanye nini. Tumie kipimo kimoja kwa halmashauri sita, mtoto wa Ludewa anapatikana kwa tabu, mpaka ushushe kidogo ndio unaona watu wa Ludewa wanaingia. Najisikia tabu sana, nimezaliwa Ludewa, napenda pia na watu wa Ludewa wasome.
Mkuu wa wilaya ya Ludewa Andrea Tsere anaguswa na maelezo hayo na kuwataka wazazi na walezi kufuatilia mienendo ya watoto wao ili kubaini kikwazo cha kufanya vizuri katika taaluma.
Lazima tutafute msingi kwa nini taaluma iko chini. Wengine mnafanya watoto wenu wafeli, mnawashawishi watoto wafeli, ufeli tu kwa sababu mimi sina hela ya kuendeleza. Wazazi wako aina hii, kama una nidhamu unafeliki, kama unafanya homework unafeliki, kama unaandika notice unafeliki, kama unamsikiliza mwalimu kwa makini unafeliki.
Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Susan Kolimba ni mgeni rasmi katika mahafali hayo. Anataka uwepo wa ushirikiano wa wazazi na viongozi kujenga misingi imara ya elimu nchini.
Wazazi pamoja na viongozi, wawe wa serikali, wawe wa dini, tusimame pamoja kuhakikisha kwamba tunalijenga taifa lenye mwelekeo mzuri wenye nidhamu, lakini vile vile wa kuhakikisha kwamba tunasimamia misingi ya elimu, kwa sababu elimu ni kila kitu.
Nao wazazi na wanafunzi wameunga mkono maagizo hayo.
Maliza form 4 manake unataka kuanza hatua nyingine. Lazima nitengeneze mazingira ambayo yatakufanya wewe uweze kwenda, niweze kuingiza kupeleka mahali ambapo ni zaidi ya hapo.
Kwamba nitakaza mkazo katika kusoma masomo yangu yote kwa usahihi ili niweze kujibu maswali yangu vizuri katika mtihani.
Usiogope hesabu, kwani hesabu ni somo rahisi sana. Ukijua hesabu, masomo mengine yanakuwa ni rahisi sana kuyajua.
Nikiripoti kutoka wilayani Ludewa mkoani Njombe, mimi ni Tatu Abdallah wa TBC.